Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia jinsi ya kutengeza shawarma, na hivi ndio shawarma zetu zitakavyofanana. Karibuni sana jikoni. Okay, mahitaji yetu ya kutengeza mkate, kwanza nitatumia unga wa ngano kikombe kimoja na nusu, sukari kijiko kimoja cha chai, chumvi nusu kijiko cha chai, mafuta ya kupikia kijiko kimoja cha mezani, hamira kijiko kimoja cha mezani na maziwa. Nitawaambia kiasi nitakachotumia maziwa. Kwa hivyo mwanzo nitaweka maziwa, alafu nitaweka hamira. Kwa hivyo tutaacha hamira yetu kwanza iumuke kidogo, alafu ndo tuje tuendelee. Okay? Kama dakika 10 hivi iumuke. Okay, sasa baada ya dakika 10 nitaweka sukari, chumvi yetu, mafuta, na pia sasa tutaweka unga, alafu tuukande. Kwa hivyo itakuwa nimetumia maziwa nusu kikombe. Kwa nitaukanda huu unga hadi uwe laini. Okay, unga wetu sasa uko tayari, umekuwa mlaini vizuri. Kwa hivyo sasa tutaweka mafuta katika hii bakuli. Alafu sasa tutachukua unga wetu vizuri, tufinike hadi umuke. Kwa hivyo step ya kwanza tumemaliza. Kwa hivyo sasa tunaenda step ya pili kwenda ku marinate kuku. Okay, kwa hivyo tunaweka hadi umuke. Okay, sasa tunatayarisha kuku wetu. Hapa mimi nitatumia kuku hapa nimemkatakata tayari, eh. Huyu ni gramu 450. Alafu hapa niko na pilipili manga, nitatumia nusu kijiko cha chai, gramu masala, chumvi, mafuta kijiko kimoja cha mezani, curry powder nusu kijiko cha chai, manjano nusu kijiko cha chai, tangawizi mbichi pamoja na kitunguu thomu kijiko kimoja cha mezani, na yogurt kijiko kimoja cha mezani. Kwa hivyo nitachanganya vote ili tuweze kumarinate kuku wetu. Na kama unapenda spices zaidi unaweza ongeza, na kama haupendi zaidi pia unaweza kupunguza.
Okay, sasa nitamweka kuku wetu kwa muda wa lisali moja, ama kama una muda zaidi pia unaweza kumweka masaa mawili, inategemea na wewe mwenyewe. Okay, unga wetu sasa upo tayari, umeumuka vizuri sana. Kwa hivyo sasa tutafanya nini? Tutatengeza madonge ili tufanye chapati, tusukume yani. Kwa hivyo hapa itategemea wewe mwenyewe utataka utoe chapati zako ngapi. Maana hizi hazitakikani ziwe nono sana na pia zisiwe nyembamba sana. Okay? Okay, mimi nimetoa ngapi? Nimetoa 4. Kwa hivyo sasa tutaanza kusukuma na kuchoma. Tutaweka unga kama vile chapati yani. Sasa ukitaka nono ni wewe hapa, ukitaka nyembamba ni wewe. Mimi napenda zangu ziwe nyembamba. Okay, mimi nimesema napenda yangu iwe nyembamba. Kwa hivyo kama mnavyoiona hii ndio yangu, napenda iwe hivi. Kwa hivyo sasa tunaenda kuchoma. Okay, nimemaliza kusukuma zote, sasa tuna jikoni tukachome. Okay, chuma kimepata moto, kwa hivyo sasa tutaanza kuweka. Na hizi hazitaki kupikwa na moto mwingi, nataka moto ukiona chuma kinashika vizuri unapunguza. Alafu pia unaweza kufinika. Na sasa hii ipo tayari, kwa hivyo sasa tunaitoa. Na ukitoa kisha umeweka mahali unaifinika ndio isiingie upepo, unaifinika kama hivi. Kwa hivyo tutachoma zote hadi tumalize. Okay, tumemaliza kuchoma zote sasa. Okay, sasa naona kuku wetu tumemarinate. Kwa hivyo sasa tunamkaranga. Kwa hivyo nitaweka mafuta kama vijiko 2 vya mezani yapate moto, alafu tuweke kuku wetu. Okay, mafuta yamepata. Kwa sasa tunaweka kumkaranga huyu kuku hadi aive. Kwa hivyo sasa tutamfunika. Na pia nitamkamulia limau.
Kupata ladha zaidi. Lakini kama upendi sio lazima. Okay, sasa kuku wetu yuko tayari, kwa hivyo sasa tunaipua. Okay, sasa natengeza nini? Natengeza salad. Kwa hivyo natengeza, alafu nikimaliza nitawaonesha. Hapa nitatumia kitunguu, tomato, lettuce, bell pepper, carrot na cucumber. Okay? Kwa hivyo nitakatakata zote kisha nitawaonesha. Okay? Okay, nimemaliza vitunguu. Sasa nitakata tomato. Okay, sasa cucumber nitalishambua kwanza, alafu ndio nilikate. Kata cucumber. Okay, sasa maliza kukatakata kila kitu. Kwa hivyo sasa tutatengeza dressing ya salad. Hii ni limau. Taweka kapilipili kidogo, pilipili manga, siki, soy sauce, tutaweka asali na tutaweka chumvi kidogo, kama ukipenda dressing kama hii yangu. Tutatengeza hivi. Dressing hii ni tamu sana, natumai ukiijaribu utatamani uitengeze kila wakati. Ni nzuri sana. Okay. Kwa hivyo sasa tutachanganya mchanganyiko wetu tupate salad nzuri yenye ladha nzuri sana. Kwa dressing yetu tutaweka ndani ya salad na koroga vizuri. Okay. Salad yetu ipo tayari. Kwa hivyo sasa ni kufanya nini? Okay, sasa tuko na kila kitu tunachohitaji kutengeza shawarma yetu. Chapati zetu ndio hizi, mikate yetu, kuku wetu ndio huyu, salad ndio hiyo. Hii ni garlic sauce, eh? Hii sauce niliitengeza, nitawekea hapo juu mpate kuona. Ni homemade garlic sauce. Na hii pia ni mayonnaise, eh? Nimeitengeza, nitawekea video hapo juu pia mpate kuona video ya mayonnaise pia. Alafu hapa niko na jalapenos na niko na pickles, okay? Kwa hivyo sasa tutaanza kutengeza shawarma yetu. Kwa mkate wetu vizuri huu.
Nitaupaka garlic sauce. Na hii garlic sauce ni tamu sana, natumai mtaipenda kabisa mkiona video yake nimeitengeza nzuri sana. Kwa hivyo unapaka vizuri. Unapaka ile size unayotaka. Mimi huipenda yangu yani ikolee yani. Penda yangu ikolee kama hivyo yani. Okay. Alafu sasa tunaweka kuku wetu. Utaweka mwenyewe kiasi chako unachotaka. Alafu sasa tunachukua saladi yetu tuliyoitengeza, tunawekea juu yake hapo hivyo. Unajua tena kitu ukitengeza mwenyewe nyumbani unajaza jaza vile unavyopenda. Alafu sasa tutachukua pickles zetu hapo tuweke juu yake kama hivi na jalapenos. Utajaza mwenyewe vile unavyopenda. Alafu sasa tutachukua mayonnaise tutaweka juu yake. Ona mayonnaise yangu vile nzuri, nzito vizuri sana, eh? Okay. Alafu sasa tunafunga shawarma yetu. Hapo kuifunga ndio matatizo kwangu, lakini msijali, muhimu nimewaonesha kuitengeza ndio muhimu. Kwa hivyo kama umependa video yangu ya siku ya leo, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa uwapendao. Karibuni sana Tajiri's Kitchen. Bye.
Yeah.